Vile vile kuna maeneo ambako maazimio yake yanatumika kama uamuzi, sio tu kinabaki kwenye ushauri. Na leo hii ni kikao maalum. Kama mnavyojua, vikao mara nyingi vya RCC ni viwili kiutamaduni. Kikao cha kwanza ni kile cha matayarisho ya bajeti na kuona tunakokwenda, tulikotoka, tuliko sasa na tunakokwenda. Lakini kikao cha pili mara nyingi ni baada ya bajeti ya serikali kupitishwa, kuja kuona je, yote yale tuliyopendekeza na kuomba, je, ndio yaliyopitishwa na bunge? Kwa sababu bunge ndio kikao cha mwisho kwenye mchakato wa bajeti, upitishaji wa sheria za nchi na mipango ya serikali. Kwa tunategemea kikao hiki kitatupitisha leo kwenye bajeti iliyopita na hii ya sasa na kuwasilisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2022/23. Kwa tunategemea sana michango yenu wadau. Ndio maana pamoja na wajumbe waliotajwa kisheria wa RCC, bado uongozi wa mkoa umepewa fursa ya kujumuisha wadau wengine wa msingi ili kuweza kupata mawazo ya wadau wote wa mkoa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mahudhurio yenu. Ninalotaka kusema, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa kwa kipindi cha mwaka wa fedha uliopita, lakini tunaona mambo makubwa zaidi yakiendelea. Tuna msemo ule umeibuka hapa wa kusema Tanzania imefunguka, Arusha imefunguka, Samia Suluhu kazi iendelee. Kwa sababu tunaona sasa miradi ya maendeleo kwenye sekta zote, maji, barabara, afya, elimu, lakini vile vile mvuto wa uwekezaji umezidi kuwa mkubwa kwenye mkoa wetu. Rai yangu ni kwamba kwenye ngazi zetu za wilaya tujipange, tubadilike, tusiendelee na mazoea, tuanze kufikiri tofauti ili tuweze kuvutia uwekezaji ambao mwisho wa siku utavutia mapato zaidi ya serikali kuu na serikali za mitaa, lakini utatuletea ajira nyingi zaidi na kuleta ufanisi mkubwa kwenye uzalishaji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tunapoendelea kuchambua hizi bajeti na kujadili ajenda zilizoko mbele yetu, muono wetu huo huo kufanya mkoa wetu uzidi kufunguka zaidi, uzidi kutoa fursa zaidi, na mwisho wa siku uchangie zaidi kwenye maendeleo ya nchi, na watu wetu waweze wao mmoja mmoja au kwenye jamii kuwa na maendeleo makubwa. Baada ya kusema hayo, kikao kimefunguliwa na sasa tuendelee na ajenda.
Abdi, njoo huku.
Yani drug auditing, unaodhibiti upotevu wa dawa, bado kuna changamoto ya kukosekana kwa dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kulikuwa kuna maazimio mawili. La kwanza iliwataka wakurugenzi wahakikishe hoja ya ukaguzi wa madawa, yani drug auditing, kutoka Bohari Kuu ya Dawa, yani MSD na halmashauri kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya iwe ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyote vya halmashauri. Na azimio namba 2 ilikuwa inawataka wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa madawa yaliyoagizwa na yaliyo kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali kutoka MSD. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji ni kama ifuatavyo, na utekelezaji hapa huko kwa halmashauri moja moja. Tukianza na halmashauri ya jiji la Arusha, mkurugenzi amekuwa akitumia timu ya ukaguzi wa bidhaa za afya kila robo kufuatilia utekelezaji wa hoja za ukaguzi wa madawa. Aidha, ukaguzi uliofanyika kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2021 kulikuwa na hoja moja ambapo utekelezaji umeshafanyika na hoja kujibiwa na hivyo imefungwa. Lakini vile kila robo mwaka timu ya ukaguzi iliyoundwa yenye mhasibu, mfamasia, wataalamu wa maabara, mkaguzi wa ndani inafanya ukaguzi wa madawa yaliyo kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni kwa jiji la Arusha. Lakini kwa wilaya ya Arusha, Katika kipindi cha Oktoba Disemba, ukaguzi umefanyika kwenye vituo 12 kati ya 40 na utaendelea kufanyika katika kila robo mwaka. Kwa halmashauri ya Meru, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Meru katika kipindi cha mwezi Disemba 2021 hadi Februari 2022, ukaguzi wa dawa ulifanyika katika kituo cha afya Ngarenanyuki, Momela, Mbuguni, Makiba, Mareu na zahanati ya Kisimiri Chini, Karangai, Songoro pamoja na Mulago. Lakini kwa upande wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yametolewa kwa vituo vyote vya kutolea huduma kwa timu za usimamizi kuwa na kamati za usimamizi wa dawa na kushirikiana nazo katika mapokezi na kaguzi za dawa za bidhaa za afya
Dogo, nafikiri hoja ya msingi imeeleweka. Hoja ya msingi.
Sylvia Mamkwe ni mganga mkuu wa mkoa wa Arusha. Leo tuko kwenye kikao cha RCC kwa ajili ya kujadili na kushauri masuala ya mkoa. Kwa upande wa afya kuna changamoto kidogo ambayo imejitokeza ya suala ya madawa. Kwa upatikanaji wa dawa kwa sasa, kwa zile dawa muhimu katika mkoa wetu ni 93%. Isipokuwa tu kuna changamoto bado zipo za matumizi ya dawa pamoja na udhibiti wa dawa kwa ngazi ya vituo. Kwa hiyo ili kudhibiti dawa tuna kamati ambazo zinakagua dawa zinapofika, zinaitwa therapeutic committee. Lakini pia dawa zinapofika kituoni, timu ya afya ya wilaya ambayo ni CHMT inatakiwa ikakague kwenye vituo kila robo, kila mwezi na kila robo, walete taarifa mkoani. Kwa hiyo kwa mkoa sasa tumepata taarifa za halmashauri 5. Halmashauri 2 za Longido na Monduli hawakuleta taarifa ya ukaguzi. Kwa hiyo na zile halmashauri ambazo zimeleta taarifa za ukaguzi hazijachukua hatua kwa yale ambayo wameyakuta kwenye kituo. Inatakiwa kama wamekuta dawa zimepotea wachukue hatua. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaelekeza kwamba hatua zichukuliwe. Kwa hiyo ndio swala sama ya dawa.
Labda hali ya upotevu ipoje sasa kwa nyinyi ambavyo kwa namna mnavyoona nyinyi watu wa ngazi ya
Naomba hali ya upotevu mpate kwa halmashauri yenyewe, halmashauri kama halmashauri. Mkienda kwa halmashauri mtapata takwimu sahihi kwa sababu taarifa zipo kwa hizi halmashauri 5 ambazo nimeziongelea. Bima ya afya ya jamii ambayo tunaita CHF kwa mkoa tuna 8.2%. Ili tuweze kuwatibu wananchi lazima wachangie hii CHF ambayo ni bima ya afya ya jamii. Ili fedha ile sasa ndio itazunguka kununua dawa. Kwa hiyo tulichokuwa tunazungumzia pale ni kwamba vituo vimeelemewa kwa sababu 8% tu ya wananchi ndio wamechangia. Lakini wananchi hao hao wanahudumiwa kwenye vituo. Kwa hiyo utakuta katika vituo asilimia ya msamaha imekuwa ni kubwa. Tuna msamaha mpaka 50%. Ndicho tulikuwa tuna discuss kwamba haiwezekani kituo kikatoa huduma kwa ufanisi zaidi kutokana na mapato hayo ya CHF. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa rai kwa wananchi kwamba wajitahidi sana kuchangia huu mfuko wa CHF. Ni 30,000 tu kwa kaya ambayo ina watu 6. Kwa hiyo tukawa tunahimiza kwamba angalau kila mwezi akichangia 10,000, miezi mitatu anakuwa amechangia. Na hii tusisitize sana kwa sababu wananchi wengi wamekuja hospitali kuomba misamaha wakati wameshaugua, wakati wakiwa wazima wangeweza kuchangia 30,000. Kwa hiyo tunatoa rai sana wananchi wajitahidi sana kuchangia mfuko ili tuweze kuboresha hizi huduma kwa ujumla.
Kwa jina mimi naitwa Karia Rajabu Magaro, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu. Kwa kweli kwa swala la dawa kama ambavyo mganga mkuu wa mkoa alivyosema, dawa zinafika kwa kiasi kile cha 95%. Na katika uratibu wetu kikubwa kama wakurugenzi mpaka sasa hivi tunachokisimamia ni kuhakikisha kwamba ile drug auditing tunafanya, na kila mwezi tunakuwa na taarifa kuhusiana na vituo ambavyo vimetembelewa. Kwa kweli kulingana na idadi ya vituo, wakati mwingine mwezi mmoja hatuwezi kutembelea vituo vyote, lakini vile ambavyo vimetembelewa ndani ya wilaya, kila mwezi kunakuwa na taarifa, na kama kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, wale wanaostahili kuwajibishwa tunawawajibisha kwa maana ya idara ile ya afya.